Muogo tena? Vipi tena huu muogo jamani, muogo.
Huu
Muogo umeliwa nusu.
umeliwa nusu.
Haga haga.
Mpira hogo leo tulikuwa tunacheza piga la hogo.
Kwa nini pira hogo?
Tucheza piga la hogo, tunafanya maandalizi ya kwenda kwenye sherehe Mbeya, kwa sababu wale wanapira wanacheza pira gwaride. Prison anacheza pira gwaride, sisi tukawa nafanya mazoezi ya kwenda kucheza pira hogo. Ndio ile hogo naliona Mbeya hapo, tukutane Mbeya Tanzania Prison.
Bana, watoto ni kama walikuwa wanataka kutia kitumbua mchanga, vijana wa Mashujaa walikuja kamili gado.
Mechi ilikuwa ni ngumu. Mechi ilikuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kupata ushindi. Na kwa nini imekuwa ngumu? Imekuwa ngumu kwa sababu wachezaji wa Yanga wengi walikuwa hawana match fitness. Wachezaji walivyokuwa likizo, walikuwa kwenye mapumziko. Muda mrefu sana hawajacheza mpira. Kwa hiyo mpaka tumalize mechi kama 4 hivi ya 5 unaweza kuwa vizuri zaidi, kwa sababu kama unakumbuka tulicheza na Housing, tulivyocheza na Housing mechi ilikuwa wachezaji walikuwa kidogo wazito wazito, tukaja kucheza na Dodoma na wenyewe wakawa wazito wazito kidogo, na Kagera ya Kagera nako ikawa hivyo hivyo, tukaja na Dodoma Jiji, tunazidi kubadilika badilika.
Baada hapo mkaenda Kagera hii.
Leo tumekuja tumecheza mpira mkubwa kidogo. Kwa hata Tanzania Prison itakuwa ngumu. Tukitoka na Tanzania Prison tunaenda kumalizia mechi ambayo itakuja kuwa nzuri zaidi, ambayo katika hatua inayofuata zaidi.
Kwa hiyo ni kama bado mnajitafuta sasa, mara baada ya likizo ile mnajitafuta.
Kwanza kumbuka wachezaji baadhi hawajarudi kwenye kikosi ambao walikuwa wanaunda kikosi cha kwanza toka mwanzo, wapo katika mashindano ya AFCON. Hapa nazungumzia kina Aziz Ki, nazungumzia kina Diarra na baadhi. Alafu ukija kuangalia kwenye kuna maingizo mapya ambayo yameingia, lazima mwalimu aangalie tena, atafute tena kikosi upya, yupi aanze na yupi asianze, na ile kutafuta combination. Kumbuka kina Ninja wenyewe pia wakawa wamechelewa. No, akina Baka, namaanisha Baka Jobu pia alikuwa kwenye mashindano ya AFCON, katika mashindano ya AFCON ambako na mwenyewe ulikuwepo kule Ivory Coast. Lakini tukisema tu tukija kuangalia tu yote kwa yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi siku ya leo.
Mmefurahi japo mnara wa 5G umegoma na leo.
Mnara 5G tunamsubiri mtu mwingine. Huyu tuliomuonea aibu kidogo kumfunga goli 5, kwa sababu kumbuka hii ni timu kwanza ya wanajeshi, tutawazalishaji wanajeshi au ni wanajeshi.
Kwa nini mmemonea hivi?
Na katika nchi hii hapa mtu wa kwanza kumuogopa muogope Mjeda. Mjeda achana naye kabisa. Naomba Mungu mtoto wako mmoja awe Mjeda hapo baadaye utapokuja kujali wa kupata watoto, mmoja awe Mjeda kwa ajili ya kuleta heshima mtaani.
Inshallah.
Ukiwa na mtoto Jeda pale nyumbani pale, anasema mtoto wake yule Mjeda yule, kidogo heshima mtaani. Sawa Jeda huwezi kuwafunga goli 5. Tuwafunge goli 5 afu tukaweke bango pale Kigoma pale Kasulu au pale au Kasulu pale au Ujiji pale, itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo lazima tuheshimu jeshi na sisi ni wananchi, lazima tuheshimu. Lakini timu ambayo itakuwa nyingine nyingine yenye mdomo mdomo tutapiga 5G.
Kwa hiyo mnaangalia wale wenye mdomo mdomo.
Wenye mdomo mdomo ambao wana maneno maneno, wanavaa nguo nyekundu nyekundu, watu wanawashindilia goli 5. Sawa, wavae nyekundu, wanavaa blue, wanavaa na nyeupe, hamna haja ya kuwafunga goli 5.
Maana vita ya kutafuta nafasi ya pili anakaa nani? Kesho Mzizima Dabi.
Kesho mimi naamini Azam atashinda mchezo wa kesho, kwa sababu nikitazama kikosi cha Azam, nikitazama kikosi cha Simba, Simba amejikwepa kwepa, kesho ndo amepatikana. Kwa bahati mbaya sana kesho hiyo mechi naweza nisiwepo kwa sababu nitakuwa safarini kuelekea Mbeya kwenda kuangalia mechi ya Yanga na kuangalia sherehe za Yanga ambao tuna happy birthday ya Yanga imeanzishwa 1935 tarehe 11 mwezi wa pili, ambapo mimi naamini kwamba na mimi Mungu akijalia kesho nitaelekea huko Mbeya kwa ajili ya kuungana na mashabiki wenzangu ambao wengine wameshatangulia, wanatangulia leo jioni, sitaondoka asubuhi kwenda kuhamasisha. Lakini hiyo mchezo ningekuwepo hapo. Yote kwa yote mimi naamini kwamba bado Azam anao uwezo mkubwa sana wa kushinda mechi siku ya kesho. Simba hawezi kushinda. Na mimi nawaambia kwa nini hawezi kushinda. Na endapo ikitokea Simba akaja akamfunga huyo Azam, mimi nawaambia njoni mchome pikipiki moto. Kwa sababu iwe aje waje wachome moto, wachukue popote walipoikuta, waje waichome moto, aitie kiberiti, kwa sababu na uhakika Azam kesho anamfunga Simba.
Hiyo imeenda hiyo. Chuma tunaichoma moto. Shukrani sana.
Asante, kutakia siku njema.